ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wapenzi watukufu wa Tanzania, wana wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, leo nitazungumza habari njema kabisa za kusemea taifa na kuisemea serikali zetu tukufu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio umpa ufalme amtakaye na yeye ndio anamnyima ufalme amtakaye. Umuinua anayemtaka na umshusha anayemtaka. Hapa ndo takapoanzia. Lakini kabla sijaenda mbali, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa Mwafrika Mashariki, Mtanzania, na kunipa neema kubwa ya kuwa mimi Muislamu. Sikuandika barua kuwa hivi, ila Mungu mapenzi yake. Sasa nilizungumza ili kwanza la ufalme. Hata ukiangalia mitume, kila nabii Mungu kampa utukufu anaotaka. Nabii Sulemani, Mwenyezi Mungu alimpa utajiri mkubwa sana. Baada ya utajiri akampa ufalme. Baada ya ufalme ni vile hivyo, ni mamlaka ya ufalme na utajiri. Akampa neema ya kumiliki mifugo, neema ya kumiliki mpaka lugha ya viumbe, kitu ambacho Mungu hakuwapa mitume wengine. Nabii Isa au Yesu Kristo, Mungu akampa neema kuwaponesha watu wenye mbalanga, kuwafufua wafu. Hiyo ni neema ya mitume. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu akampa neema ya utawala, kuitawala dunia na kuwa ndio nabii wa mwisho. Nabii Yusuf, Mungu akampa handsome boy. Hakuna mwanadamu au kijana yoyote duniani anaweza kuwa handsome boy kama Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Hizi ni neema Mungu anawapa waja wake anavyotaka yeye. Hata katika maisha yetu haya ya dunia, kuna watu Mungu kawafadhilisha kuwa na neema ya maisha hapa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa katika neema ya utawala Tanzania, Mungu akataka Samia Suluhu Hassan awe rais. Hapo leo nataka nilizungumze. Kenya, Mungu akataka William Samoei Ruto awe rais. Yani Ruto Mungu ndo kamtaka. Ukipinga kasome hata Biblia yako. Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaa kuheshimiwa. Yaani hakuna chochote. Ukisema aliiba, wewe mbona ukuiba? Unajua kuna akili zingine yani za kitoto kabisa. Kwani Mungu na Ruto ni nani zaidi? Na tena niwaambieni watu wa Kenya, mnaandamana, mnapoteza muda wenu bure, mnaharibu uchumi wa nchi wa bure. Mlikuwa na hela Jaramogi Odinga kawageuka Odinga, yuko na Ruto na kulabata. Nyinyi hamfikiri. Mnaichoma Kenya, ni ya kwenu. Hakuna Kenya zaidi ya hiyo, ni hiyo tu ndio Kenya yenu. Na hakuna rais wa demokrasia anayeweza kuingia kwa kula za watu akaondolewa kwa maandamano au ndani ya miaka mitatu. Hayupo. Msubirini kwenye uchaguzi ndio mtaweza kufanya maamuzi. Lakini vinginevyo mtapoteza muda bure, mtapoteza maisha, mtariski maisha yenu, mnaharibu Kenya yenu. Mungetulia mkafanya kazi zenu. Sasa utamkuta mtu anakuambia wakati wa Ruto bwana hali mbaya sana. Kwani wakati wa serikali ya mzee Mwai Kibaki au serikali ya Uhuru Kenyatta wewe ulikuwa na nyumba ngapi Nairobi? Mimi ulikuwa na nyumba ngapi? Ulikuwa na gari ngapi? Ulikuwa ni mtu huyo wa kawaida na maisha yako ni hayo hayo. Kwa hiyo Mungu humpa ufalme mtakaye, mnyima mtakaye. Waligombea Ruto na Odinga, Mungu kampa Ruto. Ukisema aliiba, wewe mbona ukuiba ukafanikiwa? Nawaambia wana Afrika, hizi ni nchi zetu. Nije Tanzania. Tanzania watu wengi wanamuonea kisokolo kunywa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu ndio kamuinua kampa. Yaani wewe ukitaka Rais Samia, usitake Samia ni rais. Yeye ndio Mungu amekwisha taka. Na nimefanya utafiti wangu wa kutosha kabisa. Kuna watu ni wajinga kabisa.
Mtu anapewa nafasi ya uongozi ndani ya serikali au ndani ya chama chake cha CCM, eti badala ya kuonekana kwamba anamtetea rais wake, kwa sababu jamani, tuseme la ukweli, mtu kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kuwa diwani, kuwa mbunge, kuwa mamlaka yoyote. Tanzania tuko milioni karibuni 70. Katika milioni 70 watu wanaofanya kazi ndani ya serikali hata milioni 1 hawafiki. Kwa hiyo ukiona wewe umebahatika kufanya kazi hiyo ndani ya serikali, shukuru Mungu amekupa neema. Kuna ofa nyingi mnazipata, mfano mnapewa paka bima za kutibiwa. Hakuna kitu kinachoumiza watu ndani ya nchi kama tiba. Matibabu ni very expensive. Wewe mtumishi wa serikali unapewa bima, unatibiwa hospitalini bure. Lakini bado utakuta huyo ndio msambituna, ndio mnafiki, anakaa anatoa siri za serikali, siri za chama chake, anaenda kuwapa watu ambao wanaipinga serikali, eti kwa sababu yeye hamtaki tu Rais Samia. Leo nataka nikuelezeni ukweli, nyinyi ndio mnaotengeneza maneno ya kufanya Chadema waonekane watu na kumbe si lolote. Mimi nakueleza ukweli, na mama Rais Samia Suluhu, mimi nataka nieleze ukweli. Wallahi, huyu ni rais wa tano kama sikosei. Tanzania hatujawahi kupata rais wa hovyo. Marais wote Tanzania wana mema yao. Tena ni watu kweli kweli wana huruma. Akiwa Mkristo ni Mkristo kweli, anashinda kanisani. Akiwa Muislamu ni Muislamu kweli kweli, ana imani na dini yake. Na anaendesha kwa miko ya huruma na ya kuogopa Mungu. Hatujawahi kupata rais wa ovyo ovyo. No, nchi. Katika kitu wanakuwa makini sana CCM ni kumteua rais. Na niwaambie ukweli, nataka leo mlijue. Nataka leo mlijue. Katika vyama vyote Tanzania, chama kinachoweza kuiongoza Tanzania, kilichoweza kuongoza, kikaonesha uwezo wake na uzalendo, leo nakuelezeni wazi, wala msidanganyike, ni Chama cha Mapinduzi cha CCM. Ndio chama pekee yake kinachoweza kutoa rais bora, rais mwenye maadili, rais anayeweza kaijenga nchi na kajenga umoja wa Tanzania. Na Mungu amejalia tumekuwa tunapata viongozi wa namna hiyo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna watu ndio wao kazi yao ni kuchafua serikali. Naomba leo mnielewe, nikisema hivyo nasema wewe chawa huna akili, lakini nataka niwaambieni Tanzania ni yetu, ni yetu. Iangalieni Sudan, iangalieni Kongo, iangalieni Somalia, iangalieni Iraki, iangalieni Libya. Watu wanahaha, wanazama, wanakimbia, wanakwenda Ulaya. Mimi na wewe Tanzania, Mungu hajatujalia hata siku moja tukainuka kwenda kuuana, kwa sababu ya kuwa na viongozi makini, chama makini na serikali makini. Sasa watu ukisema hivyo inakuwa nongwa, wewe huna akili, wewe chizi. Baba, ulitaka tufanye nini? Tutukane serikali? Tuchonganishe Tanzania na serikali? Sasa narudi huku chini, tatizo liko wapi? Na hili naomba mlisikilize vizuri wa Tanzania. Na rais wangu Samia Suluhu ni rais bora, hana ubaya wote. Miradi yote rais anamaliza. Sasa watu wamechanganyikiwa. Miradi yote, mareli yao ya umeme, madaraja hayo, mandege ndio hayo, mabarabara ndio hayo, Dar es Salaam yote imefumuliwa. Jangwani ndio inajengwa maflyover. Kwani sisi tunataka nini? Kwani lazima mimi wewe uwe kiongozi? Au lazima wewe uwe kiongozi? Ndimuona mzee mmoja anasema, kwanza mnataka nini Tanzania? Bora itawala hiyo CCM. Nataka mlale na viatu. Yule mzee anasema hivyo. Sasa yale ni maoni yake, lakini mimi nachotaka kusema, ili nalisema kwa dhati kabisa, wallahi kuna viongozi na baadhi ya watendaji wa serikali wanamwangusha rais. Rais anapokuwa rais, yeye yuko Ikulu. Kuna watu wanamwangusha rais kwa makusudi, kumvurugia ili kuwatengenezea maneno watu wamseme rais vibaya, aonekane rais hafai. Ndio lengo lenu. Ndio lengo lenu. Sasa mkifanya hivyo, Rais Samia ndio hawezi kutoka. Hata mfanye nini hawezi kutoka. Ameweka watu mahiri na watu muhimu katika dola. Mtamtoaje? Na CCM wenyewe bado wanamtaka wale makomredi. Kwa mnapoteza muda.
Sasa niseme kinachofanywa kwanza huku kwenye halmashauri kuna urasimu mbaya sana. Huku chini ambako raia ndio wengi sana huku walala hoi, kuna urasimu mbaya sana. Naomba Rais Samia Suluhu asikie kilio hiki. Wallahi wa billahi wa tallahi. Kuna urasimu mbaya sana. Mtu akienda kutibiwa huko hospitali haangaliwi, achangamkiwi. Nenda Amana, nenda Mwananyamala, nenda Muhimbili, dawa zipo, madaktari wapo, wamesomeshwa na serikali, lakini watu unakuta wamenuna. Unakwenda hospitali unauliza daktari yupo, unakuta daktari ana chati tu. Daktari ana chati. Sasa sikuja kutengeneza chuki tuna serikali ili watu waone kwamba serikali yenyewe ndio angalia watu watibiwi. Ndio maana yake. Ukienda Muhimbili mtu anakufa, lakini ada ya pesa anayoletewa unaweza ukashangaa. Anadaiwa mpaka maiti. Anatolewa mochwari, anadaiwa, wameng'ang'ana tu. Sasa mtu anayefanyiwa haya ataipenda serikali? Sikutengeneza chuki baina ya serikali na wananchi. Ni chuki ya wazi mnaitengeneza ili watu wamchukie rais, waichukie serikali. Sasa nyinyi kwa akili zenu, serikali hii ikianguka, hiyo serikali mnataka ije itaweza kuhimili vishindo vya nchi hii? Wataweza kuongoza hawa watu? Msitudanganye, mtatuletea matatizo, bora wacheni hawa hawa. Ila wawekwe watu wenye uwezo. Mikopo aliyotoa rais haiwafikii walengwa. Kuna urasimu, mtu anakwenda kukopa urasimu chungu mzima, masharti chungu mzima, vijana wanatoka wananung'unika. Ndio lazima tuseme sasa, tunakwambieni msichafue serikali bwana. Watanzania bado wanahitaji CCM iendelee kuwepo. Nyinyi ndio mnaiharibu. Msidanganye watu hapa. Urasimu kila kona, kila kona. Hakuna sehemu utamkuta mtendaji wa serikali. Yaani mpaka unashangaa. Mpaka unafika sehemu unashangaa. Ndugu zanguni, hii nchi ni yetu. Ukipewa dhamana ya kuongoza sehemu katika eneo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shukuru Mungu. Hata ukipata mshahara wa milioni 1, 800,000, milioni 2, madam ni mtendaji wa serikali, una dhamana kubwa katika nchi. Ni heshima kubwa, umeaminiwa. Kuna watu wamesoma hata nafasi ya kuongoza mtaa wamekosa, hawana. Wewe umepata nafasi, shukuru Mungu, mshukuru Mungu, tenda haki kwa raia. Watendee haki raia hawa na uadilifu. Rais Samia yuko wazi. Naona wabunge wameweza kuhangaika. Nimeona mbunge mmoja eti alifanya anataka ajenge ofisi za CCM hivi sasa. Mwanzo ulikuwa wapi? Angalia akili za Kiafrika hizi. Mwanzo ulikuwa wapi? Mama, chuja hawa wote hawa. Ndugu zangu watu wa CCM, chujeni hawa wote hawafai, piga chini tu. Tuwekeni wabunge watakaoweza kuongoza hii nchi, kwenda kuwasemea wananchi bungeni. Nendeni mkaajiriwe ajira zingine. Kwa lazima muwe wabunge wote? Kwa lazima muwe wabunge wote? Wachieni vijana wanaoweza kwenda na kasi ya maisha na kasi ya dunia. Rais Samia anahitaji apate wasaidizi wenye uwezo. Wewe mtu unalipwa milioni karibuni 18, unapigiwa na simu na watu wa jimboni kwako, upokee simu. Wewe una akili kweli? Useme wewe ni mbunge? Unapigiwa simu na wananchi jimboni kwako, unalipwa milioni 18. Payroll yako ni 18 milioni. Eti unaogopa kwamba ukipokea simu za mtu wako jimboni atakuomba hela. Na akikuomba hela, akakuomba hela nyingi, shilingi 30,000 au 50. Ndani ya milioni 18 hiyo ni hela. Na si kila anayekupigia simu anakuomba hela. Wengine wanahitaji ushauri na kuleta malalamiko yao kwako. Wewe upokee simu, alafu useme wewe ni mwanasiasa. Wewe umekuja kuchuma tu ndani ya CCM. Achieni baadhi ya watu nafasi bwana. Wazikalie watu wenye uwezo. Wamsaidie Rais Samia Suluhu Hassan. Wapo. Wapo. Wako watu wanaweza kumsaidia rais. CCM ni chama kikubwa, kinaaminiwa na watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndio maana ya kuwa CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme leo amekuja mzee mmoja hapo nje, ni Mkatoliki, ameongea maneno mazuri sana. Yeye ni Mkristo Mkatoliki, ameniambia, kaongea maneno mazuri sana sana. Kaambia Bwana Mwaipopo, kazi ya mitume walikuja kuwakemea watu Na wewe unafanya jambo zuri. Kaja kunipa, kaja kuchukua mafuta haya. Kaongea maneno mazuri sana yule mzee maskini yangu. Sasa labda niwaambie kuhusu mafuta nimalize. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini nataka niwaambie katika vitu vinavyoharibu maisha ya mwanadamu ni uchawi. Na katika vitu vinavyotegemewa na watu wajinga duniani ni uchawi. Na katika vitu vinavyotegemewa na watu waliofilisika uwezo wa kufikiri ni uchawi. Kuna uchawi wa kifamilia na uchawi wa mtu mmoja mmoja. Watu wanalogana, wanaumiza watu, wanatesa watu bila sababu yoyote. Wanakuja hapa kwangu watu wameharibika kwa uchawi. Mtu analoga mpaka mtoto anasoma shule, yuko primary, unamloga, kinapotaka kwenda shule anaanguka, akikaa nyumbani mzima. Unamloga mtu anafanya kazi, akiingia ofisini hajiwezi, akiwa nyumbani mzima. Sasa wewe unahitaji nini? Mchawi wewe unataka kufanya nini? Haya maisha kila mmoja Mungu anagawa riziki kwake. Na niwaambieni wa Tanzania, hakuna mwanadamu anayeweza kuwa anafanya kazi alafu asipate matunda ya kazi. Ujue anafanywa ushirikina. Sasa mafuta haya yanatoka Palestine, ni ile mizeituni waliokula mitume, aliyokula Yesu Kristo, Isa bin Maryam. Alikuwa akishinda kwenye milima ya mizeituni, ndio matunda yake haya. Ni zeituni ambayo Mungu ameitaja ndani ya Qur'an katika surati Nuru sura 24:35. Ni nuru juu ya nuru. Mungu amesema. Kwa hiyo mafuta ni nuru. Mafuta haya ukipata bahati ukayashika, watu wengi wanauliza yanatoka Palestine. Ni mafuta hatari sana kwa shetani na kwa uchawi na kwa kuweka mwili uwe na nuru. Sasa bahati mbaya watu wengi wanataka wao wanadanganywa. Mimi sichukui haya ma olive oil yanayotoka Spain. Hii ni zeti zaituni ambayo Mungu mwenyewe ameibariki, anasema watini wa zaituni wa turi sinin. Ndio haya. Anaapa kwa mtu wa mzeituni chini ya miti ikapo tume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu. Na kuhusu shetani, labda nikuelezeni kidogo katika Qur'ani surati Swadi. Surati Swadi. Surati Swadi. Nabii Ayubu alikuwa nabii wa Mungu, aliugua sana, lakini alipata vishawishi vya shetani. Sasa Ayubu aliomba dua hii, nisikilizeni. Ayubu aliugua, alikuwa tajiri, alifilisika na Mungu alipofilisi mali zake, baadaye Mungu alileta mali zake. Maradhi kama ukiugua na mimi. Na Ayubu katika Qur'ani kimo kisa ndani ya Biblia. Ayubu alikuwa anatoka toilet kujisaidia na mke wake mmoja. Wake zake wote walikimbia. Unajua mtu ukishaugua ukiwa huna hela, wanawake wanakimbia, wanajua hapa tutarithi nini sasa. Huyu mtu anakufa muda wote. Lakini ukiwa unazo hela, paka mwanamke wa mwisho kama unaumwa atabaki na atalia. Sasa Ayubu walikimbia wanawake zake wote walikuwa si wacha Mungu, akabaki mke mmoja mcha Mungu. Anarudi kutoka kujisaidia, Ayubu alisema hivi, Mola wangu shetani amenitia uzia na kuomba Mola wangu niondoshe maradhi haya. Ayubu anamuomba Mungu, anasema shetani kanitia udhia, kanitia uzia mkubwa. Sasa nataka Mungu niondoshe maradhi. Mungu akamwambia Ayubu, harakisha mguu hapo uliposimama, maji yatatoka. Yakitoka maji yao kunywa, koga. Ayubu alifanya hivyo, akakoga na akanywa maji na Ayubu akapona. Nayo maji yapo mpaka leo Middle East. Ayubu alikuwa ameugua mwili wote unatoa funza. Wacha wewe ugonjwa unaugua. Wacha wewe unaumwa kansa, wewe sukari, wewe pressure, wewe typhoid, wewe tezi dume. Mshukuru Mungu. Sema asante Mungu kwa neema ya maradhi ulionipa wallahi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiugua sana Mungu msamehe madhambi yake. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba shetani ana nguvu kuliko, na hizo nguvu alipewa na Mungu ili atuvuruge sisi waja wake. Na alisema shetani, nitawakalia waja wako kulia, kushoto, nyuma na mbele, mpaka niwapoteze. Na tutapotea kwao tukifanya mchezo. Acheni kwenda kwa washirikina kupiga ramli. Sasa mtu aliyelogwa kwanza hupata maradhi kama ya hospitali, na maradhi ambayo si kama ya hospitali, kuota mandoto ya kutisha, maumivu makali ya miguu, ganzi na kaa miguuni, ganzi na kaa kwenye vidole vya mikono, kusikia vitu vinatembea mwilini, macho kutokuona mbali, kichwa kinauma sana, kuchukiwa na watu bila sababu, watoto wanakuchukia, ukipata hela watu wanakuja kukopa kwako, ukienda kukopa wakupi. Ukitaka kusema wanakuambia kaa kimya, kikiharibika kitu chochote mtaani unasema ni mtoto wa fulani. Wewe una kimavi, Umeshapakaliwa kimavi na watu wabaya wachawi. Na kuna watu wanaangalia nyota tu ya mtu, basi wanaharibu nyota. Kila unachofanya akiendi. Na hii kuharibu nyota wanaangalia bado ukiwa mtoto mdogo unabalehe pale. Sasa mafuta haya yatumie kupaka asubuhi na jioni. Unaweza ukatumia chupa moja, chupa mbili mpaka tatu, inategemea umelogwa kwa muda gani, umeathirika kwa muda gani. Na kama una tatizo ndani ya tumbo unasikia kuna vitu vinatembea, utakuwa unakunywa mfuniko huu. Hii chupa moja ni shilingi 20,000 ya Kitanzania. Hii ni pure zeti baba. Ukiweka ndani chupa hii, hata we mchawi namna gani haingii. Akilazimisha asubuhi utamkuta anazunguka nyumba. Unamkuta utupu wa mnyama, na kama unapinga jaribu. Yapake haya mafuta, mpe mkono mchawi, utaona anavyokimbia. Yanamunguza, ni moto. Ni moto. Ni moto yanamunguza. Kwa hiyo haya mafuta ni aina yake. Juzi alikuja mtu mmoja hapa, yeye alikuwa na tatizo kubwa, nilieleza hili tatizo. Alikunywa, alitapika nyuzi zimefungwa, nyuzi sita. Sita sijui ngapi zile, zimefungwa zinanuka kweli kweli, alitapika hapa. Shetani na uchawi, watu wanalogwa. Kwa hiyo utakuwa unapaka mwili mzima na unachua miguu kama miguu inauma. Kama yumo paka mwili mzima tu. Na kuna watu utakuta anaacha kazi yeye mwenyewe amelogwa tu. Mimi hapa napatikana Dar es Salaam, nafungua saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Napatikana Magomeni Kagera. Shuka pale sheli ya Oilcom, petrol station ya Oilcom pale Magomeni Kagera. Kama unatoka mjini ukipita Mwembe Chai, kituo kinachofuata. Watu wa dini zote na kabila zote mimi nawahudumia. Na watu walioko nje mtatupigia simu kwa WhatsApp. Tunatuma paka nje kwa DHL. Watu wenye matatizo ya tezi dume, hebu kunywa haya mafuta, jipake uone inavyoondoka. Watu wenye maradhi ya kushtuka usiku, watoto wataki kwenda shule, mnakamata uchawi, mmelogana. Kama upo Tanzania, uko mikoani huko, usiniulize tutayapata vipi, na kutumia kwenye basi unapata. Zanzibar tunatumia chombo cha Balesa Azam, unapata. Kwa hiyo kila mtu alipo atapata. La msingi nieleze tatizo lako. Usianze kulalamika, nieleze tatizo. Alafu mimi kama tabibu wako, mimi siuzi mafuta ila mimi natoa kama tiba. Nitakwambia tumia chupa kadhaa, basi inatosha. Sijui kama unanielewa. Kwa ndugu zangu, napenda nikuelezeni hili. Napenda nikuelezeni hili kwamba watu wanalogwa. Na watu fanyeni kazi za nchi za serikali. Ukiaminiwa kupewa kazi ya nchi ya serikali, fanya kazi. Na maofisini watu waache kuwaloga watu. Acheni kwenda kwa masangoma. Acheni kabisa kabisa kwenda kwa masangoma. Hivi vyeo ni Mungu ndio anatoa. Acheni kuumiza watu. Kuna wabunge watarudi na wabunge ambao hawatarudi. Na iko siku tutakuja kuwataja hapa. Kuna wabunge wallahi na hapa watarudi kwa kishindo, na kuna wabunge warudi, wanarudi wabunge wengine. Na nataka nikupeni ubashiri. Nataka utabirieni leo hapa mjue. Katika mwaka ambao Samia Suluhu atashinda na chama chake cha CCM kwa kishindo ni uchaguzi huu unaokuja wa kesho kutwa. Na kama nasema uongo, naomba mje mnisute, na ikiwezekana hata mnishtaki. Utabiri wangu nautoa wa kweli. Mimi namtumikia Mwenyezi Mungu, sifanyi uchafu wowote, naishi kwa ibada za usiku na mchana. Napata kitu kinaitwa ilham, na Mungu kanichagua nifanye hii kazi. Katika ushindi utakaokuwa ushindi wa kishindo, na wabunge watapatikana wengi sana na madiwani na mpaka rais. Ni mwaka huu Samia Suluhu Hassan na wabunge wake na madiwani wake watashinda kwa kishindo, na hapa atakuwa na umwagikaji wa damu hata mkojo umwagwi. Uchaguzi wa Kenya kutakuwa na vurugu mbili tatu za hapa na pale, lakini kila nikiona Mwenyezi Mungu ananionyesha William Ruto atashinda kwa kishindo. Na kama anasema uongo mtakuja mniambie hapa. William Ruto atashinda, lakini tutakuwa na vurugu za hapa na pale. William Ruto atashinda tena, lakini vurugu ni za hapa na pale. Haya na kuachieni, subirini ikifika wakati mtakuja kuniuliza. Mimi nawashukuru sana. Mafuta yapo, Na mtaendelea kupata kila siku. Usiache kupata mafuta haya. Utakasa wagonjwa wangu wote mnaotaka kuja kesho, fikeni hapa kuanzia saa 5, tuko wazi mpaka saa 11 jioni. Ofisi yetu iko hapa Magomeni Kagera. Ukishuka petrol station ya Oilcom utapata tiba. Na wale kina mama ambao wazai siku zao hawazioni, dalili za mtu kuwa na shetani. Mwanamke anapata period kila siku ni shetani. Kuchukiwa na watu ofisini, wewe unafanya kazi upandi cheo ni shetani, ni uchawi. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi na ni kheri duniani. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Bye bye.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.